Anaanza kuomba kwa kupiga kelele au anaanza kunong'ona kutoka moyoni. Mizimu iliyoko kwenye mlima huu ambao mababu walikuwa wanakuabudu, nina tatizo moja mbili tatu, naomba mnisaidie. Anaviomba vitu ambavyo havijui mahali vilipo. Amen. Havionekani. Yawezekana alidanganywa tu hapo kuna mizimu, akaenda kuomba lakini hajui. Lakini akishaanza kufanya ibada pale, akaanza kutoa kafara pale, akaamini, basi ile inakuwa ni madhabahu ya kumwabudu Lusifa, maana yake shetani. Amen. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu anapokufa huwa kumbukumbu lake linapotea, halipo tena. Yaani hayupo, wala hakuna sura inaweza ikaja kwa ajili yake, isipokuwa unapokava ukaenda kaburini alipozikwa bibi au alipozikwa mama au alipozikwa shangazi, ukapiga magoti ukaanza kumuita shangazi, basi shetani analeta sura ya shangazi usiku ukiwa umelala. Amen. Anaanza kukuambia unahitaji nini? Tafuta lingi uvae. Yaani anatafuta kukufungisha mikataba sasa. Haleluya. Anataka kufungisha mikataba. Ili ufunge mkataba na kuzimu, kuna vitu vitatakiwa viambatane na wewe. Aidha kitambaa, aidha nguo, aidha lingi, aidha pete. Haleluya. Kuna ishara yoyote inaweza ikawa ndani ya nyumba yako. Sisi ukiona hapa kwa asilimia kubwa, ukiona rangi nyekundu tunaamini ni damu ya Yesu. Haleluya. Tunaamini kwamba ni damu ya nani? Ya Yesu. Lakini hizo hazina maana yoyote kwetu. Hizi hazina maana yoyote kwenye madhabahu, isipokuwa rangi nyekundu ina maana. Haleluya. Kwa hiyo ukikuta madhabahu ina rangi nyeupe, ina maana ya uzima wa milele. Haleluya. Ukikuta ina rangi nyekundu, ina maana ile nguvu ya damu ya Yesu. Ukikuta madhabahu ameweka rangi nyeusi, jaribu kujiuliza kwa nini hii rangi nyeusi imewekwa madhabahuni? Kwa sababu rangi nyeusi ni giza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, ilikuwa giza. Amen. Mstari wa pili inasema akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa inakuwaje madhabahuni kunakuwa na giza? Bendera ya Tanzania inawakilisha kijani, ina maana hii rangi nyeusi ni Mwafrika. Amen. Hii rangi inawakilisha rangi yako. Ina maana kama balozi wa Tanzania yuko Marekani, hii ndio kama madhabahu yake. Haleluya. Hiyo bendera ndio madhabahu yake huko. Ndio inayotambulisha utaifa wake na ndio inayotambulisha nchi yake. Ukitazama bendera ya Tanzania inaonyesha hatujawahi kumwaga damu. Maana yake hakuna alama nyekundu. Damu ikikaa hapa sio damu ya Yesu, ina maana tumemwaga damu sisi kwa sisi au sisi na nchi jirani. Haleluya. Na katika madhabahu tukaona kwamba madhabahu haiwezi kuwa na nguvu kama hakuna sadaka juu ya madhabahu. Ina maana kama waganga, kama wachawi wanataka kuyaharibu maisha yako na wamejenga madhabahu, kama wamejenga madhabahu hawakuweka sadaka juu ya madhabahu, hawana uwezo wa kuharibu maisha yako. Lakini wakitoa sadaka juu ya madhabahu, basi ile madhabahu kuna maneno watayanena na yale maneno yataanza kukuandama. Ndio maana ukikuta unaishi katika madhabahu ya babu, ya bibi, ya shangazi, alitoa sadaka akasema mtoto wangu fulani atarithi uganga, atarithi uchawi. Ile roho ya uchawi inaendelea kukufuatilia popote ulipo. Ile roho ya uganga inaendelea kuandamana na wewe. Amen. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia unatakiwa ukamchinjie bibi yako pale kaburini. Unatakiwa ndio katoe sadaka, unatakiwa uvae ringi, unatakiwa uvae pete, unatakiwa uvae shanga. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya madhabahu. Mimi napita juu tu. Lakini sehemu ya pili tukagundua kwamba katika madhabahu hizo hizo watu wanaoitwa wachawi Ambao wakikutendea ubaya sehemu moja, ukihama kwenda sehemu ya pili wanakufuata. Hawaishii pale. Amen. Hawaishii pale walipokutendea ubaya wa kwanza. Kuna mtu anaweza akafiwa, akauliwa mtoto na wachawi au mme akakimbia hilo eneo. Nakwambia hujabaki salama. Salama yako ni kupambana nao. Amen. Ni kupambana nao, sio kuwakimbia. Ukienda Arusha wana mawakala Arusha. Ukienda Kenya wana mawakala Kenya. Unaonekana. Kwa sababu akianza kuandama wanakupiga chapa. Kila mahali ukipita wanasema huyu ni mtu wetu. Kuna kitu kinaitwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni harama ambayo tumetiwa sisi. Kila anayeokoka akamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapigwa harama ya damu ya Yesu katika paji lake la uso na katika nyayo zake za miguu. Anapotembea namna hii, akipita mahali walipo wachawi au waganga, wanawaambia watoto wao, huyo mtu ni hatari katika maisha yetu, ni hatari katika huduma yetu, kwa sababu amepigwa chapa ya damu ya Yesu. Maana yake huyo mtu ni moto. Kama mchawi akija kwenye mtaa, anapewa taarifa mapema, anaambiwa unaweza ukaingia nyumba zote, unaweza ukaingia makanisa yote, lakini kanisa lile usijaribu, nyumba ile usijaribu, kwa sababu ya madhabahu iliyoko mahali pale, kwa sababu ya imani iliyoko mahali pale. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukajifunza kwamba Isaka aliwaamuru wafanyakazi wake wachimbe visima. Walipochimba kisima cha kwanza, wale watu wakakigombania, wakasema ni cha kwetu. Akasema isiwe tabu. Akachimba cha pili, wakasema ni cha kwetu. Akachimba cha tatu, hawakukigombania. Kwa nini? Kisima cha kwanza, Isaka alikuwa kipofu bado, alikuwa haoni, alikuwa hajui haki yake ya vile visima. Alikuwa hajui kwamba baba yake alitoa kondoo 7 akamwapisha Abimeleki kwamba yeyote atakayegusa hivi visima asiwanyang'anye watoto wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kisima cha pili bado alikuwa hajafunguka. Kisima cha tatu akakumbuka tuna haki ya kulisi visima alichimba baba yetu na alitoa sadaka kondoo 7 akampa Abimeleki. Kwa hiyo visima 7 ni halali yetu, hatupaswi kudhulumiwa na mtu yoyote. Na wao wakalitambua hilo kwamba visima alivyovichimba Esau, kisima cha tatu ni halali. Amen. Kwa sababu kisima alichokitolea Ibrahimu sadaka ni kimoja, na ninaamini ni kile cha tatu ambacho hakuenda kugombea. Haleluya. Haleluya. Leo tunataka tumalize semina yetu kwa kufungua macho ya rohoni. Madhabahu zinahitaji macho ya rohoni kwa sababu zenyewe zina macho ya rohoni. Na ukiwa na macho ya mwilini hauwezi ukagundua vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio tatizo, kwamba ukiwa na macho ya rohoni, yani wewe ni kipofu katika ulimwengu wa roho. Yani unaona vya nje lakini huoni vya ndani. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa mwaka huu ndio mwaka wako wa kununua gari, lakini kwa sababu hauoni katika ulimwengu wa roho, miaka 4 mbele ndio unatakiwa ununue gari. Ina maana hauoni gari yako iliyoandaliwa mwaka huu. Huu ndio mwaka wa kuolewa, lakini umefungwa macho, haujui mwaka utakaoolewa mpaka sasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Macho ya rohoni. Tunataka kuyachunguza macho ya rohoni. Paulo anasema macho yenu yatiwe nuru. Macho yenu na yatiwe nuru. Macho yenu na yatiwe nuru, ili mkazione baraka, mkauone wema mkaone hazina, mkauone utajiri. Tena anasema ulivyo mrefu kwa kina, kwa kina cha utajiri mlioandaliwa. Lakini kama umefungwa macho, huwezi ukajua wewe ni tajiri. Unajiona wewe ni ombaomba, unajiona wewe ni mtu wa kusaidiwa. Kumbe umezaliwa kuwasaidia watu, umezaliwa kuwafadhili watu, umezaliwa kuwalisha wagonjwa na wafungwa kwenye mahospitali, umezaliwa kuendesha huduma kubwa, umezaliwa kumiliki taasisi. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi. Kusudi lako unalijua. Hulijui kwa sababu wewe ni kipofu. Hulijui kwa sababu hauoni ndani ya ulimwengu wa roho. Unaona nje. Unaona nje. Unaona jinsi unavyokataliwa. Hauoni unavyokubaliwa na Mungu. Unaona jinsi watu wanavyokutenga. Hauoni malaika walivyokuzunguka. Unaona unavyolala njaa. Hauoni mkate utakavyofurika kesho katika meza yako. Unaona maadui wanavyokuinukia. Hauoni jinsi wanavyopiga magoti mbele yako, wanalamba mavumbi ya viatu vyako akiomba kazi. Pigie Yesu makofi na vigeregere. Iko faida ya kujua kwamba wewe unapaswa kuwa na macho ya rohoni. Uwe mlokole, uwe mwokovu, uwe mwongofu, uwe muumini, uwe mfuasi, uwe mshirika, unatakiwa kuwa na macho ya rohoni. Haleluya. Unatakiwa kuwa na macho ya ndani, macho yanayoona ndani. Tumejifunza hapa asubuhi, kuna ushahidi wa ndani, kuna ushahidi wa nje, vitu viwili. Haleluya. Biblia inasema kwamba Adamu wa kwanza alitoka katika udongo, alishindwa kuwa mtii, alishindwa kuwa mnyenyekevu, alishindwa kuwa mwaminifu, alishindwa kutimiza malengo ya Mungu kwa sababu alikuwa ni kipofu. Adamu wa pili alitoka juu, alitoka mbinguni. Huyu alikuwa mtii, huyu alikuwa mnyenyekevu. Yeye ndiye aliyeshinda kifo na mauti. Yeye ndiye aliyeifungua milango ya kuzimu. Yeye ndiye alienda kumnyang'anya shetani funguo. Sijui kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Chapie Bwana makofi kama unanielewa. Mtwangie Yesu makofi kama unaelewa kile ambacho tunatakiwa kujua jioni ya leo. Tunatakiwa kuwa na macho ya rohoni na wala si macho ya damu na nyama. Macho ya damu na nyama lazima tuwe nayo kwa sababu ya kumiliki na kutawala vitu tunavyoviona. Lakini unatakiwa umiliki na kutawala kutoka ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa damu na nyama. Mpigie Yesu makofi mengine. Hebu tusome sasa Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nitaenda haraka haraka sana kwa sababu tunahitaji kufanya deliver. Haleluya. Tunahitaji kufanya urejesho, ukombozi. Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Mwingine Wafalme wa pili 2:4 mpaka 5.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Matendo 13 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Soma kama ilivyoandikwa. Amen.
Na huko Antiokia
Na huko Antiokia
katika kanisa lililokuwako palikuwa na
katika kanisa lililokuwako palikuwa na nabii,
manabii na walimu,
manabii na walimu,
nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri
naye ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri
na Lukio Mkirene
na Lukia Mkirene
na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode,
na Nathanaeli
Manaeni
Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode
na Sauli.
na Sauli.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba,
Ndipo akiisha kufunga na kuomba,
wakaweka mikono yao juu yao,
wakaweka mikono yao juu yao,
wakawaacha waende zao.
wakawaacha waende zao.
Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu
Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu
wakateremkia
wakateremkia Seleukia,
Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
Na walipokuwa katika Salami,
Na walipokuwa katika Salami,
wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi.
wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi.
Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Naye walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mchapie Bwana makofi makubwa na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Imetakiwa tu tusikilize huo mstari. Amen. Lakini mstari wangu ulikwepeshwa. Haleluya. Maana yake nilikuwa namaanisha kukufundisha juu ya Simon Bar-yona. Haleluya. Haleluya. Kwamba Petro walipokuwa wakihubiri Injili waliingia katika nyumba ya bwana mkubwa mmoja. Amen. Yaani yule bwana mkubwa aliwaita, njooni mnifundishe hizo habari ninazosikia kutoka kwenu. Biblia inasema mioyo yao ikawaka. Maana yake wakapata shauku. Kama hivi leo mchungaji akipigiwa simu na mkuu wa mkoa kwamba njoo unipige neno, nakwambia hata kama ni saa 9 usiku anaweza akaamka. Haleluya. Inategemeana kwamba anaenda kule sasa anaashumu nini ndani ya moyo. Haleluya. Anaona ni mlango unafunguka wa fedha au anaenda kumfungua mtu. Haleluya. Kwa hiyo wakaenda kwa shauku. Alipokuwa akimfundisha, akimweleza habari, akagundua kwamba yule bwana mkubwa hamuelewi. Hamuelewi. Anapojitahidi kuongea naye hamuelewi. Anajitahidi kumwelewesha haelewi. Akaongea naye kwa muda mrefu sana. Lakini yule bwana ndiye aliyemuita. Cha kushangaza hamuelewi wala hampokei. Biblia inasema akayainua macho, akatazama pembeni, akakutanisha macho na Simon Bar-yona. Haleluya. Bar-Yesu. Mtu mmoja anaitwa Bar-Yesu, mimi kumtamka wewe naliweka ngumu. Amen. Bar-Yesu. Anaitwa Bar-Yesu. Haleluya. Akakutanisha naye macho. Kumbe yule bwana alikuwa amemkalia Petro kinyume. Anamzuia yule bwana mkubwa lile neno lisiingie, anaufanya moyo wake kuwa mgumu, anaufanya moyo wake kushindana na Petro. Haleluya. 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 Akagundua kumbe huyo ndiye sababu mimi nang'ang'ana kumfungua mtu, kumbe yuko mtu anang'ang'ana kumfunga. Wakati unafunguliwa, kuna mtu amekaa kinyume usifunguliwe. Wakati una masomo unaendelea katika elimu, kuna mtu amekaa kinyume hiyo elimu yako ikatike ghafla. Wakati unafanya biashara, kuna mtu anawaza hiyo biashara ife. Wakati huduma inachomoka namna hii, kuna mtu amekaa kinyume hiyo huduma ishuke ghafla. Ba Yesu alikuwa hataki yule bwana mkubwa aamini habari za Yesu. Petro akamkemea, akamwambia na uwe kipofu. Akawa kipofu pale pale. Alipokuwa kipofu, ghafla yule bwana akapokea, akakubali yale maneno. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni Petro alikuwa haoni. Alikuwa haoni katika ulimwengu wa macho ya roho. Alikuwa hamuoni Bar-yona. Ile roho alimshuhudia. Akamwambia, inua macho yako, tazama hapo pembeni.
Kuna kizingiti kimekaa hapo, kuna mwiba uko mahali hapo. Chunguza kazi unayoifanya, kwa nini haisongi mbele? Biashara unayofanya, kwa nini haiendi juu? Ndoa, kwa nini haina amani? Fedha unazopata, kwa nini hakuna mafanikio? Kwa nini magonjwa kwako yamekuwa na kila aina ya rangi ya nguo? Leo kisukari, kesho pressure, kesho kutwa mgongo, kesho kutwa figo, kesho kutwa nini? Yaani umekuwa na magonjwa yasiyokatika, likiondoka hili linaingia hili. Ni kwa sababu hapo pembeni kuna mchawi amekaa, hataki uwe na afya, kwa sababu ukiwa na afya utakuwa na amani, na ukiwa na amani utapanga mipango, itapangilika. Utalima mashamba, utavuna, utajenga nyumba, utakaa. Lakini kama wewe ni mgonjwa, utauza mali zako zote kwa sababu ya kushughulikia magonjwa. Ndio maana wanatengeneza magonjwa, wanawawekea watu ambao hawana macho katika ulimwengu wa roho, wana macho ya kushughulikia mambo kwa juu. Tunamuona yule mwanamke alikuwa ni tajiri, alikuwa anamiliki fedha, alikuwa anamiliki magari, mafarasi enzi hizo, lakini aliuza yakaisha, kwa sababu alikuwa hana macho ya rohoni, kwa sababu alikuwa ni kipofu, alitegemea mali zake zimletee uzima. Ndio maana ukienda Bugando, ukienda KCMC, ukienda Muhimbili, ukienda kule Nairobi ukienda kule Nairobi katika hospitali yao kubwa, ukaenda India, ukaenda Marekani kule Washington DC, ukaenda London kwenye hospitali kubwa, utakuta kuna vyumba vimeandikwa VIP. Maana yake ni watu maalum, ni watu wenye uwezo, ni watu wenye fedha. Wewe kapuku paranjuna, unayojua hata kesho hujui utakula nini jioni, wala kesho utaamkia wapi. Wewe hauruhusiwi kuingia kwenye hizo vyumba. Kwanza nani atakupeleka? Mamilioni ya fedha ndio inamruhusu mtu kuingia mle, lakini unamkuta mtu ana akaunti ya benki, milioni zinasoma dola, milioni zinasoma Tanzania, bilioni ziko kwenye dola, anatembelea Hama na VX, lakini yuko VIP, hapumui, anapumulia mipira kwa sababu hana macho ya rohoni. Laiti angelichukua zile milioni akazipeleka kwenye madhabahu ya Bwana, akamwambia Bwana, nahitaji uzima kutoka kwako, hata dakika mbili zilikuwa ni nyingi. Lazima uzima ungeshuka juu yake, kwa sababu ameugusa mkono wa Bwana. Pigie Bwana makofi na vigeregere. Chapie Yesu makofi na vigeregere. Chapie Yesu makofi na vigeregere. Yule mwanamke akatembea kwa waganga na wachawi akitumaini kupata uponyaji, akakosa uponyaji. Lakini siku moja baada ya kuishiwa mali, orikabashekerobobosha. Unajua Mungu hakuna kitu kinamchukiza kama dakika za mwisho. Mtu ameishiwa, hawezi kutembea, hawezi kuhubiri Injili, hawezi kumwimbia Bwana, hawezi kufunga, ati ndipo sasa anaugeuza moyo, anamwambia Bwana, ninakupenda. Kwa nini ukumpenda wakati una nguvu? Kwa nini ukumpenda wakati unamiliki hama? Kwa nini ukumpenda wakati una nyumba nzuri? Kwa nini ukumpenda wakati hujapata ukimwi, wakati hujapata kansa? Leo umekuwa kikongwe, hata macho hayaoni, unamwambia Yesu nakupenda. Mhubiri nasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla jua, mwezi, nyota havijatiwa giza, kabla roho yako kuyarudia mavumbi. Iko siku ambayo utajuta. Haleluya! Hatupaswi kujuta. Mwanajeshi hatengenezi silaha siku ya vita, anatengeneza silaha kabla ya vita. Haleluya! Anaandaa mapambano kabla ya vita. Anatazama mazingira ya ndugu yake, jirani yake, anajiandaa vipi, au adui. Wewe unataka kutengeneza silaha siku za vita? Haleluya! Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Bwana makofi na vigeregere. Chapie Bwana makofi na vigeregere. Chapie Bwana makofi na vigeregere. Musa alipokuwa mlimani akasikia kelele, akamwambia Joshua, nasikia kelele. Joshua akamwambia, nasikia kelele, Musa akamwambia hizo si kelele za vita. Joshua alikuwa hana macho ya rohoni, aliona kelele za vita, lakini Musa alikuwa na macho ya rohoni, aliona kelele za uasi. Pigia Bwana kelele za ushindi, kwa sababu leo unapokea macho ya rohoni. Unasema nini? Musa alipotoka katika maombi akasikia kelele, akamwambia Joshua, nasikia kelele. Hizo kelele za nini? Joshua akamwambia hizo ni kelele za vita. Wamidiani watakuwa wamevamia kambi. Musa akamwambia hapana, hizo sio kelele za vita, hizo ni kelele za uasi. Wana wa Israeli wameshaasi, wameshamwacha Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani wana wa Israeli waliasi? Kwa sababu walikuwa hawana macho ya rohoni. Hawakugundua kwamba wao ni wana wa ufalme, wao ni wateule, ni wana wa kabila la Simba wa Yuda, ni wana ambao wametabiriwa katika unabii, wanaongozwa katika nchi ya ahadi, lakini waliona wanaenda kwenye shida, kumbe wanaenda kwenye nchi ya asali na maziwa. Unasema, unaniambia nini? Yaani mtu anaambia njoo unifuate, tunaenda benki leo hela, yani njoo na begi ukachukua upakie hela. Haleluya. Nenda ukapakie mahela, tunaenda kupakia mahela. Yeye anasema tunaenda kupakia mahela eh. Kule benki sio nakaga na bunduki kule. Hapana, nenda ukafe mwenyewe. Haleluya. Jioni mtu anakuja na begi limejaa hela. Haleluya. Mwambie jirani yako unaona nini? Unaona nini katika ulimwengu wa roho? Mimi naona mafanikio. Naona gari. Naona nyumba. Naona kuwa mfanyabiashara mkubwa. Naona kuwa mhubiri mkubwa. Naona kuwa waziri. Naona kuwa rais. Sijasikia sauti ambayo inakiri. Biblia inasema kwa kinywa chako utapokea. Haleluya. Kwa kinywa chako utapokea. Unapokiri unapokea. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo unapoanza jambo, unapoanza kufanya kitu, mtumishi wa Mungu, amini kuna mtu amesimama kinyume na wewe. Na wakati huo anacheka kabisa vizuri, anakusupport, anakuambia hili jambo ni zuri sana. Kwa nini ulichelewa? Yaani ulichelewa. Kwa nini hukuwahi mapema? Yaani bwana wewe ni mtu wa muhimu sana. Kumbe anataka kujua hesabu zako zikoje. Unaanza kutiririka. Ni kweli. Mimi nina maono na nimekusudia kuweka hii huduma hapa, alafu watu wasio na uwezo taanza kuwa nawapa chakula kila wiki, kila mtu mfuko wa kilo 25 wa unga, sukari kama kilo 5 hivi, unga ngano kama kilo 5. Huduma yangu, amen. Na nataka niweke hospitali hapa kwa ajili ya kuwachoma sindano za bei rahisi. Sasa jamaa lile nilichawi, amen. Halitaki watu wapewe chakula, halitaki watu wapigwe sindano wakati wana malaria. Pengine ni liganga, linataka watu waende huko kwake wapeleke sadaka. Haleluya. Alafu wewe unaliambia kwamba utakuwa unawalisha watu na unawasaidia na kuwapa elimu. Wakisha kupeleleza wakakuweka hapa, ndio unasikia ghafla, yule bosi alikuwa anatengeneza hapa mazingira amekufa. Haleluya. Amekufa ghafla. Nini kimemuua? Hatujui. Kumbe aliingia akayaweka yale mambo yake wazi. Akashindwa kujua kwamba kuna siri kubwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Hata kama ungechukua begi la pesa umpe, amen, lakini ndani ya moyo utabakia kuwa na siri. Haleluya. Na hawa ni wale wanaotumiwa na mizimu, wale wanaotumiwa na mapepo, wanaotumiwa na majini. Haleluya. Watu wa kafara, sio watu wa kuamini. Sasa ili kila mahali, Joshua akaambiwa kila mahali zitakapo kanyaga nyayo zako umepewa kumiliki na kutawala. Hii ni ahadi. Hii ni ahadi na inafanya kazi. Kwamba ukienda mahali wewe ndio unatakiwa uwe kielelezo. Yakobo alipoenda kwa Labani, Labani mjomba wa Yakobo, Alikuwa ni mchawi, mganga, alikuwa mpiga ramli, alikuwa mtoa kafara na alikuwa mfanyabiashara wa dhahabu, lakini alikuwa hana mali. Amen. Lakini Yakobo alipoingia katika nyumba ya Labani, kwa sababu yeye alikuwa ni mbarikiwa, Labani akaanza kubarikiwa. Labani akaanza kugundua huyu mtu si wa kawaida aliyeingia hapa. Unatakiwa ukifika mahali watu wauone uwepo wako, wauone mguso wako. Sio unaingia mahali watu wanatamani uondoke kesho, wewe ni laana sasa. Haleluya. Unatakiwa ukifika mahali watu waseme usiende bwana, hebu subiri hata aka kamwezi kaishe. Kamwezi kanaisha, naambia hebu subiri bwana aka kaishe. Sijui kuna mtu ananielewa. Yusufu wakati ndugu zake walipomuuza hawakuchukua nyota yake. Alienda na nyota yake na ng'ara namna hii. Na kwa sababu alikuwa ni mbarikiwa, alipoingia katika nyumba ya Potifa, unaambiwa Potifa alichomwambia ni kwamba ninakuweka juu ya vitu vyangu vyote, mali zangu zote utaziangalia wewe na utakuwa na amri juu ya hizo mali. Lakini akamwambia isipokuwa mke wangu hatakuwa chini ya mamlaka yako. Haleluya. Kwa sababu kwanza Yusufu alikuwa na macho ya rohoni. Kwa hiyo Potifa alimuona Yusufu kwamba ana uwezo wa kushughulikia matatizo ambayo alikuwa amemshinda kwa muda mfupi alipokaa kwake. Akamweka juu ya mambo yake yote. Labani alimuona Yakobo baba yake na Yusufu kwamba Yakobo ana uwezo wa kushughulikia mambo, kwa sababu Yakobo alikuwa na connection na Mungu. Yakobo ndiye alijenga madhabahu, akatoa na sadaka. Usiku alipolala akaiona ngazi watu wanapanda na kushuka malaika, akasema hakika nimelala panapo lango la kuingilia mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine maadui wakikuandama, tazama macho ya rohoni. Haleluya. Mahali ulipo, huenda wanakusaidia kukutoa kwenye laana, wanakupeleka kwenye baraka. Mpigie Bwana makofi na vigeregere, kwa sababu wakati watakapokuandama wanakupeleka kwenye baraka zako. Wakikutupa kwenye moto, Yesu anakutokea kwenye moto. Ni wapi watatuweka wachawi Yesu asije? Walimweka Shadraka na Meshaki na Abednego kwenye moto, Yesu akaja. Walimtupa Daniel kwenye tundu la simba, Yesu akaja. Wapi watakuweka ambapo Yesu hatakuja? Walimsukuma Musa kwenye bahari ya Shamu, Yesu akaingilia kati, bahari ikafunguka. Na amuru katika jina la Yesu, leo maisha yako yafunguke. Yesu aingie kati, afungue milango iliyofungwa na wachawi na waganga.
Moyoni pa kukusifu na kukuabudu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema sisi ni wana wa ufalme, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wabarikiwa. Tukibariki mtu anabarikiwa, akitulani analaniwa. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Studio. Haleluya. Unajua, ukijua haki yako mbele ya Mungu hauna shida kabisa. Ukijua haki yako, mzee wa kanisa, ukijua haki yako mbele ya Mungu unatembea kifua wazi siku zote. Rikoboshekerababashendabu. Jana usiku mchungaji akaniletea simu pale. Haleluya. Nimekaa zangu nafikiria kesho. Mara nyingi mimi sikaagi kuandaa masomo. Amen. Masomo yangu huwa yanaandaliwa asubuhi au nikiwa hapa kanisani. Ni mara chache sana kuandaa masomo. Haleluya. Nikiwa nimekaa pale akaniletea simu. Akaniambia simu hii hapa. Mama mdogo anapiga simu.
Mbili zilizopita, sio ilikuwa Jumamosi, mdogo wangu yuko amekaa pale hivi. Alikuwa amepagawa. Amen. Wakampeleka kwenye kanisa moja hivi. Wakamwombea siku zao mbili hivi. Amen. Akawa hakuweza kufunguka. Wakasema kaka yake ni mchungaji, mpelekeni huko. Wakampeleka usiku kwa kaka yake. Haleluya. Alipofika kumwombea nikakuta hakuna pepo ndani. Haleluya. Hakuna uchawi ndani yake. Kwa sababu nina macho ya rohoni. Haleluya. Lakini aliyemleta akamwambia, njoo wewe, nataka nikuonyeshe kipimo kwamba uliyemleta ni mzima, wewe sio mzima. Yeye akaviringita. Mgonjwa hakuviringita. Haleluya. Muda si mrefu mgonjwa akawa mzima kwa mafunuo. Haleluya. Sasa wakapiga simu wakasema kuna mfanyakazi alipochukua kichanuo ambacho alikuwa anatumia yule binti, alipokitia kichwani tu akapagawa. Nikamwambia hivi, huo ni upako. Amen. Yaani huyo binti ana upako, ana nguvu za Mungu. Sasa huyo ana roho ya uchawi ndani. Haleluya. Kwa hiyo ni kosa kubwa kutumia kitu cha upako. Haleluya. Lazima apagawe. Akasema amefumba macho haoni. Sijui tangu asubuhi mpaka mama yake amesafiri ameenda huko haoni. Basi kawaambia mchungaji, basi ngoja tukamfungue. Amen. Ngoja tukamfungue kwenye simu. Haleluya. Kwenye simu. Hivi ingekuwa ni wewe umeambiwa mtu ana siku nzima amefunga macho haoni. Haleluya. Watu wameshaomba, wameitwa watu huko wameomba, lakini bado macho yamekaa hivi. Kamwambia mama mchungaji, waje tukamfungue kwa sababu tunamjua Mungu. Haleluya. Tukamwambia, Roho Mtakatifu akamwambia, mwambie chote maji. Akamwambia chote maji. Weja. Weka mkono wako kwanza wewe uliye na imani. Kabariki maji yako, akamwambia chukua mkono wake weka kwenye maji huko. Unajua ukimjua Mungu ni raha sana. Amen. Hupati shida kuwafungua watu. Password tu. Amen. Roho Mtakatifu anazifungua zenyewe zinakaa. Mwambie weke mkono kwenye maji. Akaweka ule mkono, akamwambia yeye chukua maji mpake kwenye macho. Haya, akampaka macho, akamwambia haya, mwambie afungue macho. Kama vile mimi ndio nilikuwa mchawi. Haleluya. Mtu akafungua macho. Mtu akafungua macho saa hiyo. Sikuchukua hata dakika 5. Haleluya. Mtu akafungua macho huko mbali. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa sababu ni wapi? Ni wapi ambapo Yesu hawezi kuja? Wapi? Wapi ambapo watajificha nguvu ya Mungu isifike? Wapi ambapo amefunga kazi yako isitolewe katika kifungo? Wapi wamekufungia nafsi yako? Wapi wamefunga mahali ambapo Yesu hawezi kufika? Biblia inasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwake yeye yote yanawezekana. Kama kuna mambo ameyaficha miaka 10 iliyopita, umeishi kwenye mateso, na kuambia leo Yesu anaenda kuingia mwenyewe kazini. Yesu anaenda kuingia kazini, na Yesu akiingia mahali lazima kieleweke. Na kuambia uchumi wako uliofungwa leo lazima kieleweke. Ndoa yako leo lazima kieleweke. Mpigie Yesu makofi, kwa sababu leo lazima misingi ya gereza itikisike. Lazima, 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 hakika leo lazima uwekwe huru. Tumepewa jina. Ukilijua hata jina lenyewe tu unapaswa kulinga. Amen. Tumepewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina la Yesu wa Nazareth, Emmanuel, Emmanuel. Ukienda kwenye miti anaitwa mti wa uzima. Ukienda kwenye mawe anaitwa mwamba wa kale. Ukienda kwenye maua anaitwa ua la Shalom. Ukienda kwenye maji anaitwa maji ya uzima. Ukienda kwa wanyama anaitwa simba wa kabila la Yuda. Ukienda kwa wafalme anaitwa mfalme wa wafalme. Ukienda kwa maamiri jeshi anaitwa Bwana wa vita. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Nani anaweza kusimama mbele ya mfalme wa wafalme? Nani anaweza kusimama mbele ya simba wa kabila la Yuda? Nani anaweza kusimama mbele ya mwamba wa kale? Nani anaweza kusimama mbele ya ua la Shalom? Anaitwa Jehova, anaitwa Niko, anaitwa Adonai, anaitwa Elohima. Huyo ndiye Mungu tunayemtangaza. Huyo ndiye Mungu ambaye anatufunulia vitu ambavyo vimekaa sirini, vitu visivyoonekana. Sisi ndio msaada wa mfalme. Siku moja mfalme Nebukadneza alikuwa amekaa na kula na kunywa, ananyoa vitu vya kanisani kama hivi, aje achukue vyombo vya kanisani hapa vitakatifu aende kuvinywea chakula na maliwali wake na makuhani wake. Ukatokea mkono ukaandika Mene, Mene, Tekeli na Peres. Sasa yeye ni mfalme, amen. Lugha iliyoandikwa pale alikuwa hawezi kuisoma. Akaita waganga, akaita wachawi, akawaambia njooni hapa. Hapa pameandikwa Mene, Mene, Tekeli na Peres. Hebu nifafanulieni maana yake ni nini? Nakwambia kuanzia mchawi mkuu mpaka mchawi wa mwisho, mpaka akaagiza machawi kutoka mataifa mengine, hakuna aliyeweza kutafasiri Mene, Mene, Peresi na Tere. Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Hebu pasome mzee, naona unapatafuta. Haleluya. Ngoja pasome, pasome.
Fungua katika kitabu cha Danieli
Fungua Danieli, tupasome hapo, alafu usikie hicho kimbwanga kilikuwaje. Studio hata wamelala usingizi.
5:25.
Basi wacha niwasomee.
Yes.
Ni Danieli 5:25. Hebu isome Danieli 5:25 na ule wa 26. Tuisome.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma kama ilivyoandikwa.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya.
Tena usome mpaka ule wa 27.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya.
Na maandiko yaliyoandikwa pale ukutani ni haya:
Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii.
Na tafasiri ya maneno haya ni hii: Mene,
Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepungua.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
nao wamepewa Medi na Wajemi. Pigie Bwana makofi. Hili neno mfalme alishindwa kulitafasiri, wachawi walishindwa kutafasiri, waganga walishindwa kutafasiri, akaitwa Daniel. Amen. Daniel alipokuja akamwambia, mfalme, kama uishivyo. Akaanza kumtafasiria. Ndio alianza kuyatamka haya tunayoyaongea ni Daniel anasema. Haleluya. Huyo ni Daniel anamfungua macho mfalme. Na alipomaliza tu kumtafasiria, mabaya akampata mfalme pale pale. Haleluya.
Kitabu cha Danieli 2 sura ya 17, Danieli 2 mstari wa 17, mstari wa 25.
Huko ndipo inaanzia. Amen.
Biblia inasema kuanzia 17 anasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari Hanania na Mishaeli na Azaria na wenzake, wameomba rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima. Ukitaka hii habari zaidi anayosema baba iko kuanzia Danieli Danieli 2 kuanzia mstari wa kwanza utaona wakati mfalme alivyokuwa ameota ndoto ngumu, lakini haikuweza kufasiriwa na mtu yoyote. Sasa kuanzia 25 anasema ndipo Arioko, kuanzia 24 anasema basi Danieli akaenda kwa Arioko mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri.
Amen. Ishia hapo. Hallelujah. Daniel yeye alikuwa na macho ya rohoni. Kituko kingine ni hichi hapa. Mtu mmoja anaitwa Elisha. Amen. Mfalme wa Samaria walikuwa wanakaa Waisraeli, Washami. Sasa mfalme wa kule kwa Washami alikuwa akiongea chumbani. Amen. Sio mnanielewa? Alikuwa anaongea chumbani usiku, anapanga mipango. Akipanga mipango, ile mipango anashangaa mfalme wa Israeli anaifahamu. Ameongea kwa siri, anashangaa ile mipango anaifahamu mfalme wa Israeli. Akauliza, ni nani anayempasha habari zangu mfalme wa Israeli? Mtu mmoja akamwambia mfalme, hujui kwamba kule Israeli kuna mtu mmoja anaitwa Elisha? Ukiwa chumbani mwako huwa anajua yote unayoongea, naye humpasha mfalme wa Israeli habari. Sio kuna mtu analisoma hapo? Kuna mtu analisoma hapo? Unanisoma? Fungua Biblia. Hebu nisomee Wafalme wa Pili 6:16
Wafalme wa Pili 6:16 na 17.
na 17. Amen.
Biblia inasema, akamjibu,
Biblia inasema, akamjibu,
usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
Elisha akaomba akasema,
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi
E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
mfungue macho yake apate kuona.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi,
Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona.
naye akaona. Na tazama, kile kilima
Na tazama, kile kilima
kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto
kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto
yaliyomzunguka Elisha pande zote.
yaliyomzunguka Elisha pande zote. Amen. Wakati Elisha anakimbia, alifika mahali akaingia kupumzika. Lakini ilikuwa ni asubuhi, mtumishi wake akatoka nje, akaona wamezungukwa na maadui. Akaingia ndani akamwambia, Bwana wangu, leo tumekwisha, kwa sababu nje maadui wametufungua. Kwa sababu gani? Gehazi alikuwa anaona maadui, alikuwa haoni msaada upande wa pili, kwamba wao walio upande wao ni wengi kuliko walio upande wa adui. Lakini alipomwambia zile habari Elisha, Elisha akamwambia, laiti ungelikuwa unajua walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Unajua kwa nini kichaa anakuambia kuna mtu huyu hapo, unasema wewe kichaa nyamaza? Kwa sababu yeye anaona mtu, lakini wewe unaona tu ukuta. Bwana apewe sifa. Yeye anaona watu wanakuja, lakini wewe unaona ukuta. Elisha anaona watu wamewazunguka na magari ya moto, lakini Gehazi anaona maadui wamewazunguka. Sasa Gehazi kapagawa, haoni, pengine anataka amgeuke, amkamate, ampeleke kwa maadui. Akamwambia Mungu, mfungue macho. Akafunguliwa macho. Alipofunguliwa macho akaona kile kilima, msaada ulio upande wao ni mkubwa, magari ya moto.
na maaskari wamewazunguka. Haya ni mambo ambayo yako katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema mambo yote yaliyotangulia ni kivuli cha mambo yajayo. Kuna mambo yamefichwa katika ulimwengu wa roho. Kuna baraka za mtu zimefichwa. Kuna uponyaji wa mtu umefichwa katika ulimwengu wa roho. Watu wamejenga madhabahu 7, wametoa na ng'ombe waume 7, wametoa na kondoo waume 7, wametamka matatizo yaje kwako kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Alafu wewe unatembea unasema niko na Yesu, niko na Yesu, niko na Yesu, niko na Yesu. Yesu huwa la shalom, Yesu mwamba wa kale, Yesu simba wa Yuda. Wakati hiyo madhabahu yenyewe sadaka yako haipo juu. Yesu ana taratibu zake. Amen. Hakurupuki kama watu wanavyodhania. Ndio maana unamuona huyu mtu aliyekuwa anaitwa mwanamke aliyekuwa anatoka damu, Yairo ndiye alitangulia. Lakini Yairo kuna vitu alitakiwa kujifunza kwanza, alafu ndiye apokee muujiza baadaye. Amen. Kwa nini wengine Yesu aliwaambia nenda ukajionyeshe na iwe kama ulivyoamini? Kwa nini hakumtamkia Yairo hivyo? Lakini akamwacha Yairo akapita kwenye mapito. Ni kwa sababu Yairo alikuwa hana macho ya rohoni. Alitaka Yairo authibitishe ukuu wa Yesu kwanza, kwa sababu alikuwa ni kiongozi. Amen. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Yairo aliviona, alimuona mtu anagusa tu vazi anapona. Aliona watu wanampitisha mtu juu ya nyumba anapona. Haleluya. Aliona miujiza mingi, akaamini huyu Bwana ataenda kumponya. Yamkini alikuwa anajaribu tu kwamba ngoje tuone kama ataenda mfufue. Amen. Sababu watu wanasema sasa Yesu hataki kwenda sehemu yenye mashaka. Anataka aende sehemu kwamba watu wanaamini moja kwa. Akamwambia Mariamu, kwani sikukwamaza kwamba kwani sikukuamini, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Amen. Martha na Mariamu walikuwa wanatembea na Yesu, wanakula na Yesu, lakini walikuwa vipofu. Amen. Walikuwa hawaamini ile nguvu Yesu alionayo kwamba anayoyatenda kwa wengine anaweza akayatenda na kwao. Unasema nini mtumishi? Ninasema hivi, Yesu akasubiri siku 4 kwanza. Lazaro alikuwa anaumwa na Yesu alipata habari mapema, akawaambia ndugu yetu Lazaro hawezi, lakini hakwenda. Siku 4 wakapata habari kwamba Lazaro amekufa. Haleluya. Lakini Yesu akawaambia Lazaro, twende tukamwamshe rafiki yetu Lazaro amelala. Wenzio wakasema tunajua amelala, atafufuka siku ya kiyama. Wao wanaona siku ya kiyama, wakati Yesu anaenda kufufua mtu saa hiyo. Alipofika akawakuta Martha wanalia. Akamwambia Yesu, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu asingalikufa. Akamwambia amini tu, ndugu yako atafufuka. Akasema sawa, najua atafufuka siku ya kiyama. Akamwambia wewe, si nimekuambia kama najua lugha zingine kwenye Biblia huwa zinatuletea shida. Amen. Sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Haleluya. Yesu akasema isiwe tabu, ubishi kila wakati, wacha vitendo vionekane. Kuna wakati Yesu anaamua kufanya tu, amen, ili watu waone kwamba anaweza, kwa sababu anajaribu kuwaeleza hawaelewi. Alijaribu kuwaeleza Martha hawaelewi, alijaribu kuwaelewesha hawaelewi. Wanafunzi wake wakasema twendeni tufe pamoja na mwalimu. Yaani wakati Yesu anaenda kuleta uzima, wao wanamwambia si juzi juzi Wayahudi wanataka kukuua na leo unataka kwenda huko. Akawaambia kwani siku haina mchana, haina asubuhi, mchana na jioni? Mtu akienda asubuhi hajikwai, mtu akienda usiku hajikwai. Maana yake kwamba adui, kwani kama alikuwepo asubuhi, mchana atakuwepo? Kama alikuwepo mchana, usiku atakuwepo? Haleluya.
Yoleni.
Haleluya.
Kitabu cha Yohana 12, 11, 38.
Hiyo nilitaka tuipitie tu mtumishi, kwa sababu ni ndefu sana.
Amen.
Isipokuwa watajie tu watasoma kwa wakati wao.
Yohana 11 kuanzia mstari wa 15 mpaka unaweza ukaishia mpaka 54.
Amen. Unasema 15 mpaka 54. Ni story ndefu. Hallelujah. Ndio maana tunasema kila mtu awe na Biblia. Kuna mambo mazuri katika Biblia ambayo unatakiwa kuyajua. Biblia inasema neno na likae ndani yako kwa wingi. Neno na likae kwa wingi. Neno ndio linamfungua mtu, sio maneno, neno. Amen. Neno ni nini? Neno ni Yesu mwenyewe. Neno ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Yesu akawauliza yuko wapi? Niambie yuko wapi? Mmemlaza wapi? Alafu Yesu akafanya rahisi. Akasema, Baba, najua unanisikia. Ninapokuita unanisikia. Na hata sasa najua umenisikia. Akasema, Lazaro, ondoka uje. Watu wanamuona kama mwenda wazimu. Yaani wale wanaojifanya kwamba wenyewe ni wastaarabu wanaona, ndio unaona watu wanaanza kudharau, wengine wanataka waondoke na kuondoka. Pengine wengine walianza na kuondoka. No, sasa wametuletea kichaa hapa. Yaani kwenye msiba mtu labda atoe hata lambilambi, hata kalaki au kamsini, anaanza kusema eti Lazaro njoo kwa sababu alikuwa rafiki. Yaani wamempa rafiki yao nafasi ya kuongea, alafu anatuletea upumbavu na twende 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 twende. Yaani kaburi linafunguliwa, eti toeni hilo jiwe. Watu wanaanza kushangaa, hawajawahi kuona kitu kama hicho. Ile wale washamba wanaanza kuondoka, wakasikia hey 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 hey, huyu anakuja, anatokea yeye kweli, ametoka, ametoka. Haleluya. Kama jamaa lililokuwa linaondoka unashangaa ndio linataka kwanza liwapite watu afu liende kabisa pale mbele likashuhudie ni nini kinaendelea. Matomaso, haleluya. Bwana apewe sifa. Ghafla, sema ghafla, mambo yangu yaliyokufa yanaenda kufufuka.
La, mambo yangu yaliyokufa yanaenda kufufuka.
Mambo yangu yaliyopotea yanaenda kurejea.
Mambo yangu yaliyopotea yanaenda kurejea.
Heshima yangu iliyoibiwa ghafla inarejea.
Heshima yangu iliyoibiwa ghafla inarejea.
Ghafla inarejea.
Ghafla inarejea.
Chapia Bwana makofi na vigelegele.
Yes.
Biblia inasema ghafla wakashangaa, Lazaro anatokea, amefungwa sanda miguuni na mikono, leso usoni. Akamwambia, mtoeni sanda mikono na miguu, mfungulieni na leso, kisha mkamwachie aende zake.
Ende zake.
Na leo natamka kwa jina la Yesu, uchumi wako uliofungwa leso, uliofungwa sanda, ufunguliwe na wakuachie uende ukufate. Chapie Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Chapie Bwana makofi mengine na vigelegele.
Amen.
Wacha nikupe vitabu ukasome. Amen. Tunaingia kwenye maombi. Utasoma Wafalme wa Pili 2:4-5. Wafalme wa Pili 2:4-5. Utasoma Wafalme wa Pili 4:29. Wafalme wa Pili 4:29. Utasoma Wafalme wa Pili 2:5-6-8. Utasoma Wafalme wa Pili 6:16-17. Utasoma Wafalme wa Pili 6:11-12. Utasoma Torati 20:1. Utasoma Mwanzo 21:15-17. Utasoma Mwanzo 22:13. Utasoma Mwanzo 13:14-17. Utasoma Yeremia 39:7. Utasoma Yeremia 40:4. Utasoma Hezekia 8:5. Utasoma Hezekia 12:2-7 hadi 7. Utasoma Hosea 13:14. Utasoma Rumi 1:10. Tusimame.